Nzuri.
Hongereni na mchezo.
Asante.
Mmemaliza mchezo kwa sare ya 0-0. Mchezo ulikuwa wa aina gani?
Ya kwanza tunashukuru kwanza serikali ya Malawi kwa kuweza kutualika kwenye sherehe yao muhimu. Kama unavyojua katika nchi sherehe ya uhuru ndo kubwa na timu ni nyingi, lakini wameona kwamba Yanga ndio inastahili kuweza kwenda. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kwanza hilo, lakini pili ni kwamba na sisi tumeweza kuwapa burudani kwa kuweza kusherehekea sikukuu yao ya uhuru vizuri na vijana wameperform vizuri.
Kwenye mchezo wa leo tuliona injury ya Dennis Nkane mpaka sasa hivi baada ya kufanyiwa vipimo vya awali, hali yake ikoje?
Ya hali yake ni nzuri, lakini bado kunahitajika kufanyiwa vipimo zaidi, na kama sikosea, nafikiri kuna ambulance ambayo inamsubiri hapo kwa maagizo ambayo yametolewa na wakubwa kwamba aweze kwenda kufanyiwa vipimo zaidi.
Turudi kwenye mchezo wenyewe wa leo, mchezo ambao uliisha kwa sare ya 0-0, hamkuweza kupata goli. Shida mlishindwa kufanikiwa wapi?
Kwanza tujue kwamba wachezaji wengi wapo likizo na tumeweza kutafuta baadhi ya wachezaji wa under 20 ambao wamejiunga na baadhi ya wachezaji ambao ni wa senior team. Na tulikuwa tuna muda mchache wa kuweza kujaribu kufanya mipango ambayo inastahili kwa kuweza kupata goli, lakini tukaangalia kwamba tusiweze kuharibu siku yetu, tucheze mpira, watu wa enjoy, na tumeweza kucheza. Kwa hiyo wao walicheza vizuri, lakini na sisi tulicheza vizuri zaidi.
Tumeona wachezaji wapya ambao walikuwepo leo akiwepo Moses, watu ambao wanasema kwamba ni mchezaji kutoka Uganda. Kama coach ulivyokabidhiwa wale wachezaji, uliambiwa wanaenda kutumika kwa matumizi gani? Ni wamesajiliwa au wapo pale kwa mfumo upi?
Kwa kweli siwezi kujua, nimeona tu wachezaji wapo na mimi nikawatumia basi,
Na ukapewa ruhusa ya kutumia.
kama ulivyoona walitumika.
Shukrani sana coach.
Haya, asante.